Kuwafahamisha wananchi kwa sababu ni taarifa muhimu. Basi baada ya taarifa hiyo, nipitie kidogo jambo moja muhimu. Natumaini wengi wenu mlimsikia kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe jana akizungumza nanyi waandishi wa habari, na kupitia kwenu akazungumza na taifa mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kuzungumza na Watanzania akiwa kanisani kule Chato. Sasa katika mazungumzo yake alimshutumu sana Mheshimiwa Rais na pia akamshutumu sana Spika, mimi mwenyewe Job Ndugai. Kwa hiyo nichukue muda kwa kujaribu kupitia mawili matatu, maana mtu anapozungumza na katika mazungumzo yake akatumia nafasi kupotosha mawili matatu kwa Watanzania, ni vizuri na ni wajibu kuyaweka sawa. Kwanza, kama mbunge wangu ni mshauri, kuzungumza baada ya kiongozi wa nchi kuzungumza na taifa na kuanza kuzodoa kile ambacho amekizungumza na taifa ni kujipima ubavu na mkuu wa nchi. Na kama mbunge wangu ningemshauri sana Mheshimiwa Mbowe aache tabia hii. Hii ni tabia mbaya, ni tabia isiyofaa. Kiongozi ni kiongozi, rais ni kiongozi mkuu wa nchi hii, ni kiongozi wetu sisi sote wa Tanzania, ni kiongozi wake na yeye pia. Ni vizuri na ni heshima na ni hekima kubwa kumheshimu, kumpa nafasi aongoze nchi, na yeye atumie nafasi yake ya upinzani kushauri pale panapobidi kwa muda na wakati mwafaka. Na mahali pake pa kwanza pa kushauri ni bungeni na sio mitaani kama anavyofanya. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye katika uendeshaji wa mabunge akisimama wakati wa mjadala wowote unaoendelea, yeye hupewa nafasi ya kusema almost immediately, yani wakati huo akisimama, tofauti na mbunge mwingine yote, awe wa chama tawala au upinzani, ambaye lazima aombe, tuangalie utaratibu kama kuna muda. Lakini kama kiongozi wa upinzani bungeni akisimama, hupewa nafasi. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye wakati wa maswali kwa waziri mkuu, ambayo ndio maswali kwa serikali, yeye hupewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza, ya kuuliza maswali kabla ya mbunge mwingine yeyote. Nadhani hizi ni heshima kubwa. Kama kiongozi wa upinzani bungeni, yeye ni mjumbe wa tume ya huduma za bunge, ndio chombo cha juu kabisa cha uendeshaji wa bunge. Kama kiongozi wa upinzani bungeni, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi ambayo ndio hupanga mambo yote ya uendeshaji wa bunge. Kwa hiyo kila kinachopangwa katika uendeshaji wa bunge yeye anatakiwa kushiriki. Ni mjumbe. Pia yeye ni mjumbe wa kamati ya kanuni ambayo ni katika kamati kubwa kabisa za bunge. Kana kwamba haitoshi, yeye ni mjumbe wa kamati ya bajeti ambayo ndio inapitia masuala ya mafedha yote yote yote, nini serikali yote anabeba. Yeye ni mjumbe. Lakini kote huko nisikitike kusema kwamba ndugu yetu huyu ni mtoro sana. Na ninyi waandishi kama mmekuwepo hapa Dodoma, mtakuwa ni mashahidi, hatumsingizii. Anapenda kufanya vitu nje ya box. Ndio tatizo lake lilipo. Kwa hiyo anapitwa na mambo mengi, akitoka nje anashutumu, anamshutumu spika, mtu ambaye anapaswa kufanya naye kazi kwa karibu na kadhalika. Sasa turudi kwenye misingi ya tuhuma zake. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Mbowe aliitisha mgomo anaoita yeye lockdown ya kujifungia wabunge wake kati ya tarehe 1 na tarehe 17 mwezi Mei mwaka huu. Na hilo limetekelezeka kiasi fulani, japo alipata ugumu kwa sababu zaidi kidogo ya nusu ya wabunge wake hawakutii hiyo amri yake ya kwamba wajifungie ndani. Na hili ni pungufu kubwa sana kwa kiongozi. Nilisema pale mwanzo kwamba si tatizo kwa wao kuamua kutokuja bungeni. Nilisema tatizo liko wapi? Tatizo liko pale ambapo unachukua fedha za umma kwa minajili ya kufanya kazi ya umma, halafu wewe unaamua kwenda unakokujua kwenyewe wewe mwenyewe Ukijiita kwamba umejifungia ndani kwa sababu kuna corona. Ni option yako kujifungia ndani kwa sababu ya corona au sababu nyingine yoyote ile. Hiari yako. Lakini usichukue fedha za umma kwamba unakwenda kufanya kazi halafu unatumia fedha zile kwa matumizi mengine tofauti na yale. Sisi ndio tumetunga sheria hizo kwamba ukichukua fedha za umma, uchukua per diem kwa ajili ya kufanya kazi bungeni, wewe bungeni huendi, si dhambi, lakini zile fedha zile hakikisha unazirudisha mahali pake. Hilo tu. Na kwa hiyo ndio maana nikaagiza kwamba warudishe zile jumla ya shilingi milioni 110 za wananchi. Sasa sijui hapo spika amekosa nini? Maana ni taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Hata nyinyi waandishi wa habari kwenye chombo chako uchukue fedha kwamba unaenda kufanya kazi, halafu badala yake kazi ile huendi kufanya, unasema niko kwenye lockdown uliojiwekea wewe mwenyewe. Si lazima urudishe zile fedha kwa sababu ni option yako mwenyewe. Kwa hiyo wamerudisha walio wengi, wengine bado including yeye Mheshimiwa Mbowe. Na ndio ubaya wangu unapokuwa hapo. Nichukue nafasi hii kumwambia milioni 2 na elfu 40 ni lazima arudishe. Ni taratibu za kifedha. Mimi kusimamia taratibu za kifedha ninakuwa na mapungufu gani? Ni wajibu wangu. Vinginevyo ni audit query hiyo. Baadaye waandishi mtaandika matumizi mabaya ya bunge ya fedha. Kwa hiyo nimtake Mheshimiwa Mbowe arudishe. Na hiyo fedha itarudi tu. Ni lazima arudishe. Na unapokuwa kiongozi lazima uwe mfano mzuri. Na mfano mzuri mojawapo ni wa matumizi ya fedha. Fedha ambayo hukustahili kuichukua, rudisha. Usitafute visingizio, ninafuatwa, ninasemwa, ninafanya. Ungekuwa umerudisha ungesemwa. Ulipaswa kurudisha immediately. Na kitendo cha kwamba mpaka leo tarehe 18 mgomo wako mpaka tarehe 17 bado hivi tunavyoongea na nyinyi hajarudisha fedha, ni kuonyesha kwamba alikuwa na nia ovu ya kuchukua hizo fedha. Kwa hiyo arudishe hizo fedha. Hilo ni jambo la haraka. Sina shida na hakika waheshimiwa waandishi, na hakika hizo fedha zitarudi. Yaani hilo wala msiwe na wasiwasi. Ni njia gani nitatumia nyinyi wala msiwe na wasiwasi. Hilo niachieni mimi, na hakika kwamba hizo fedha za umma zitarudi. Kwa upande huo ataniona mbaya bure, lakini ili tuelewane basi arudishe fedha hizo, na washauri wenzake ambao bado hawajarudisha warudishe fedha hizo. Na wengi wao kwa kweli wamekwisha kurudisha, bado wachache sana, wawili watatu, akiwemo na yeye mwenyewe ndugu yangu. Katika hotuba yake alisifia sana nchi jirani, na akasifia nchi jirani mojawapo ambayo iko magharibi mwa nchi yetu kwamba yenyewe haina vifo kabisa vya korona. Wao hakuna hata mtu mmoja ambaye amekufa kwa korona. Akaisifu sana hiyo nchi. Na yeye huyu anasema ni mzalendo. Hivi mtu yoyote anayekufa binadamu hapa Tanzania, kwa hiyo serikali imetaka, kwa hiyo bunge limetaka, habari ya kuchukua roho za watu, sisi tunajua sisi wote ni waumini, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama hakuna alokufa Rwanda, kwa hiyo unaisema Tanzania kwa lipi? Kama kweli wewe unaipenda nchi yako. Alafu wewe kama mtu mzima, nani kakwambia kwamba huko hajafa mtu? Nani kakuthibitishia? Tukimwambia tuthibitishie, ana uwezo wa kuthibitisha? Yaani wewe ukiona takwimu tu basi unazichukua, unaziamini. Lazima uwe mtu mzima, usome, uelewe. Takwimu hii kweli, takwimu hii magumashi, takwimu hii vipi? Kazi kwake kuamini takwimu hizo, lakini sio basis ya kudharau nchi yako na kuonyesha kama viongozi wa nchi yako hawana maana katika msingi huo. Tunawasikitikia wenzetu wote, tunawapa pole familia wenzetu wote ambao wamefariki, tunawapa pole familia ambazo zimeguswa na misiba, iwe ya korona, iwe ya kifua kikuu, iwe ni ukimwi, iwe ni ajali za barabarani. Kifo ni kifo. Tunatoa pole kwa wote, tusikitike pamoja. Na mtu wa namna hii ambaye unapenda tu kuonyesha kwamba nchi yako ndiyo pabaya, Muda wote. Mheshimiwa Mbowe tumeingia naye mwaka 2000 bungeni. Wakati huo ni awamu ya pili ya Mheshimiwa Mkapa akiwa rais wa nchi. Miaka 5 ya Mkapa, Mbowe na wenzake walipiga kura za hapana katika mambo yote yaliyoletwa bungeni kipindi hicho. Kipindi cha Mheshimiwa Kikwete cha miaka 10, yeye miaka 5 hakuwepo, miaka 5 alikuwepo. Walisema hapana yote yaliyoletwa. Kipindi cha Magufuli hiki, tangu tumeanza, siku ya kwanza amekuja Mheshimiwa Magufuli kufungua bunge la 11 hili, wao walitoka nje. Na baada ya pale wamepiga hapana kila kilicholetwa. Na sasa hivi tuna kura zetu ni za tunatumia tablets za kisasa zaidi. Zile za mwanzo nilikuwa na hoji tu, wanaoafiki ndio, wasioafiki ndio sio. Lakini leo hii sasa ni jina kwa jina, kwa sababu akipiga kura ile unaiona kwenye kioo. Hawaioni wabunge, lakini mimi kama spika naiona. Kura zao zote ni hapana. Zote. Hata jambo liwe ni la maana na maslahi mazuri namna gani kwa nchi yetu, wao ni hapana. Halafu wewe huyo huyo kila wakati umoja, panahitajika umoja, kukaa pamoja. Hivi mtu wa namna hiyo unakaa naye ili mzungumze kitu gani? Badilika Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kuwa na utu. Hata wapinzani wenzio duniani hawafanyi hivyo. Unaangalia issue at hand. Mbunge anachaguliwa kuwakilisha wananchi wake, lakini pia kupitia chama fulani. Bahati mbaya hawa wa chama cha Mheshimiwa Freeman Mbowe, yeye anateka wale wabunge, wanakuwa ni wa kwake yeye na chama chake. Anasahau wananchi ambao nao walimchagua mtu yule kwenda kuwawakilisha. Hiki chama kinaanza kuwa leo tokeni, leo kaeni, kataeni hiki, fanya hivi, hata kama ni vitu ambavyo vina maslahi kwa mbunge yule, kwa maana ya wananchi wake. Labda katika bajeti hiyo ina miradi inayomhusu, imeingizwa mle, vituo vya afya viko mle, mashule yako mle, sijui zahanati ziko mle, barabara ziko mle. Wao kura yao ni hapana. Lakini sio hapana kwa sababu katumwa na wananchi yule mbunge kusema hapana. Sio dhamira yake kusema hapana. Ni kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na chama chake wanawaambia kwamba lazima mseme hapana. Hiyo ni njia sahihi. Wewe ndio kutushauri sisi nini cha kufanya. Wabunge wamechaguliwa na wananchi Bukoba mjini, Momba, Rombo, Moshi vijijini, na wananchi wamekaa foleni kuchagua wabunge. Wewe unawafukuza tu. Kamati kuu ya chama changu tumekaa tukakubaliana kwamba hawa tuwafukuze. Ukijiuliza hawajai hata kuitwa hata kuulizwa chochote. Hujali hata wale wananchi ambao walikaa foleni kuwachagua wabunge hao wawakilishi wao. Hivi kesho na kesho kutwa mwananchi ana sababu gani ya kuchagua mbunge wa Chadema ambaye anaenda kutawaliwa na Mbowe na kundi lake na kuamrishwa mwanzo mwisho, kuingizwa bungeni na kutolewa wanavyotaka wao? Wana sababu gani wananchi hao wa Tanzania hawa kuchagua wabunge wa chama hiki? Ajifunze kubadilika Freeman Mbowe. Amekuwa kiongozi muda mrefu. Usiwapelekeshe wabunge wako kiasi hicho. Wabunge wakipata mshahara wanakatwa wa chama chake, kupelekwa kwenye chama chake kwa matumizi ambayo hata hayaeleweki. Ni wabunge wananiambia, mimi ndo spika wao, situngi maneno. Kwa nini mnachukua hela za wabunge hao? Piga hesabu ya miaka 5 uone ni bilioni kadhaa kwa miaka 5. Zikishafika huko hazina hata transparency yoyote, wanatumia wanavyotaka. Huwezi kuwa kiongozi namna hiyo. Rekebika. Unapenda kusema wenzako, na sisi lazima tukwambie maeneo ambayo lazima urekebishe. Kwa hiyo nimshauri kwanza kujitahidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Freeman Mbowe. Ukimdharau rais wetu, umetudharau sisi wote. Kufanya kazi na sisi itakuwa vigumu sana. Yule ndio mkuu wa nchi. Jiepushe sana njia hizo unazoziendea, kwa sababu hazikusaidii. Anasema nchi hii uchumi umeharibika, umekwisha, kwa sababu kwanza watalii hawaji hapa. Kwenye hotuba yake. Hivi nyinyi watalii sasa hivi dunia wanaenda nchi gani? Wanaenda nchi gani?
Hata hizo nchi jirani hizo, kuna mtalii gani anaenda wapi? Huko Rwanda anakosifia kuna mtalii anaenda? Huko Uganda kuna mtalii? Kenya kuna mtalii? Wapi kuna utalii? Unaponda nchi yako for no reason at all. Na hii ni pandemic, ni tatizo la dunia, halikuletwa na mtu. Sasa kubeba nongwa kila wakati, kuzungumzia kana kwamba kuna jambo fulani ambalo limeletwa na kikundi fulani cha watu, si jambo ambalo ni sawa sawa. Na mwisho anasema tumuombee sana spika. Nadhani ana maana kwamba hajui atendalo. Nimjibu tu kumwambia hebu ondoa boriti lililo kwenye jicho lako kabla hujaona vibanzi vya wenzako. Kwanza, kama utarudi kuomba ubunge iwe ni Hai au Moshi mjini unataka kukimbilia, basi wakikuchagua uje uwe mwakilishi kweli, usije kuwa mtoro kama ambavyo imekuwa katika bunge hili na yaliyokaa nyuma. Sababu si haki kwa wapiga kura wako, na umepewa nafasi kubwa ya kuwa kiongozi wa kambi nzima, ambaye nimeeleza jinsi ambavyo ukiwa kiongozi wa kambi hiyo privileges gani unazipata bungeni. Ukiwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, unapewa ofisi, unapewa secretary, unapewa mhudumu, unapewa dereva, unapewa officer, senior officer, administrator wa kuhakikisha anafanya management ya ofisi ile, unapewa gari, unapewa nyumba, na unapewa marupurupu na posho zinazoendana na kitu kinachoitwa kiongozi wa upinzani bungeni. Yote haya ni kukuwezesha, yanakava simu, nini, kila kitu. Na unapata privileges za mle ndani ya bunge, ambapo ukisimama unapewa nafasi ya kusema. Waziri mkuu akiongea, wewe ni wa kwanza. Kama kuna jambo unapewa nafasi. Kama kuna swali limeulizwa na mbunge yeyote, sasa kuna swali la nyongeza, kiongozi wa upinzani akasimama, anapewa nafasi yeye kwanza. Hivi bunge likupe fursa gani zaidi ya hizo kwa anayejitambua kama kiongozi wa upinzani? Atatumia fursa hizo vizuri sana. Fursa hiyo akiwa haipo bungeni, hapewi mbunge mwingine wa upinzani. Ndio imepotea hiyo. Ndio taratibu zilivyo. Ndio mnaona hata kule kwenye mabunge hao wenzetu waliotawala hawa, waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi wa upinzani wakati wote wanakuwa ni kwa sababu ya rules za namna hiyo. Na hata wakati huu wa lockdown, hamuoni bunge la Uingereza likifanya kazi? Ninyi waandishi, si mnaona? Hamuoni bunge la Ufaransa likifanya kazi? Hamuoni wa Marekani kwamba wanafanya kazi bungeni? Yeye anataka lockdown ya bunge. Ukifanya lockdown ya bunge, what do you expect? Ni serikali kuwa paralyzed. Serikali ikiparalyze, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Na ndio shida ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Anaogopa uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Sasa nimpe tu ushauri kwamba uchaguzi uko pale pale. Labda yatokee Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wanadamu, tena sisi wa chama tawala, uchaguzi uko pale pale. Na kwa mwendo huu anaoenda nao na tabia ambazo anazo na jinsi ambavyo nimeishi naye na kumuona, sioni ni kwa jinsi gani atarudi bungeni. Sioni atarudi bungeni kupitia dirisha gani. Kwa sababu sioni wananchi kuchagua kiongozi wa namna hii. Kusubiri mitandao na kuhutubia kwenye mitandao na kadhalika, wakati watu wamekupa madaraka na nafasi ya kwenda kwenye nyumba ya Watanzania inayoitwa bunge, kaseme pale. Wewe ufanyi hilo, badala yake una yako mengine tu. Nimalizie kwa kuwashukuruni tena waandishi wa habari. Mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana kuwahabarisha wananchi kuhusu shughuli za bunge. Tunakaribia mwisho. Mwisho tutatoa tathmini ya kazi zetu. Tunachapisha vijitabu na majarida ambayo yataonyesha shughuli gani ambazo tumezifanya, na tarehe 18 tutawakaribisheni pia. Tutakuwa tuna Mheshimiwa Rais akitukubalia kwa mgeni rasmi, tutapenda tumkabidhi ile shule ya sekondari ya wasichana ambayo tumeweza kuijenga sisi kwa kuhamasisha michango kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambayo tunaendelea kuijenga pale Kikombo Dodoma.
Tunategemea iwe ni shule ya form 5 na 6, kidato cha 5 na 6. Tunaamini kabisa itasaidia katika kuchagiza kuonyesha kwamba na sisi bunge tunajali kwa kufanya vitu ambavyo vinawagusa wananchi, vinaongeza fursa kwa wananchi. Hakuna bunge limewahi kujenga shule ya sekondari isipokuwa bunge hili la 11. Wanatusema kwa mengi, lakini yako mengi ambayo tumefanya, baadhi hamuyafahamu. Tutafanya analysis pale mwishoni muweze kuyajua. Watuseme sawa, watuite wajinga sawa, lakini tumetimiza wajibu wetu, tumejitahidi sana kwa nia safi, kwa nia njema. Asanteni kunisikiliza.